Spotlight.
Welcome back. Bidada ambaye anasumbua kwa ngoma ya Water Baby Swe. Nafikiri utakuwa umeshanielewa, anaitwa Tyla. Huyu bidada bana anatoka kule nchini South Africa na moja kati ya wasanii ambao kiukweli kwa sasa hivi wanasumbua sana, na kama unakumbuka jana pia na juzi tumemzungumzia hapa ngoma yake ya Water kuingia katika chart za Billboard. Kama unavyojua chart za Billboard ni chart kubwa sana duniani, lakini ukiachana hilo tu, remix ambayo ameifanya ya Water ambayo amemshirikisha Travis Scott, huyu pia ni msanii mkubwa sana wa hip hop. Anasema wakati yeye anaiachia hii ngoma ya Water hakuwa ana matarajio ya kufanya remix. Yeye alikuwa anataka aiache iende yenyewe kama yenyewe, lakini watu wengi sana wakawa wanamcheki wasanii wengi, tufanye remix, tufanye remix, lakini alivyokuja kuiona message ya Travis Scott kwamba oya inahitaji tufanye remix, akasema huyu jamaa kwa kweli hapana, siwezi kumwacha, japo nilikuwa sina mpango wa kufanya remix, ila kwa Travis Scott nafanya bana. Na Travis Scott mwenyewe ndo alimcheki bidada Tyla na wakafanya. So anasema hakutarajia kama ataweza kufanya remix na Travis Scott, lakini pia hakuwa na mipango, ila kupitia ukubwa ambao yuko nao Travis Scott na jinsi ambavyo anafanya vizuri sasa hivi kwenye mashow zake, anapiga shows mpaka ardhi inatetemeka, sio mchezo. Kwa hii gap siwezi kuiacha na hii nafasi siwezi kuiacha. Hebu cheki jinsi ambavyo alifanya interview na washikaji wa Complex na akaelezea hiyo kwamba bana, mimi Travis mwenyewe ndo alinicheki na sikuwa natarajia kabisa kufanya remix ya Water.
So with Water, I didn't really think of doing a remix. I was like, nah, let's just have Water, it's cool, whatever. But then people were reaching out and I was like, oh my word, oh my word. And I started getting excited, and then Travis reached out and I literally couldn't. I could not say no. Travis, his music is crazy. I've always loved his sound and his vibe in general. After he reached out, we sent him that open verse and he came back with, he killed it, you know, he killed it.
Spotlight.